Wa rais wetu William Ruto na mimi kutuchagulia jeshi la kufanya kazi, mkatupatia Governor Susan Kihika. Asante sana watu ya Nakuru. Ni pia nataka nitoe shukurani kwa kutupatia seneta wetu Mama Tabitha Keroche kwa tikiti ya UDA. Asanteni sana. Pia nitoe shukurani kwa kutupatia women rep wetu Liza Chelule, natoa shukurani. Pia ningetaka nishukuru Nakuru yote kwa kutupatia wajumbe wa UDA, na tunasema shukurani, na pia kutupatia ma MCA. Na wakaaji wa Nakuru, ningetaka nitoe hakikisho ya kwamba mumemaliza kazi yenu. Kazi imebaki ni yangu, William Ruto, Susan Kihika, tufanyie nyinyi kazi. Na kazi tutafanya kwa sababu sisi hapana walevi. Sisi tunaamka saa 11. Si ndio? Kazi itafanyika na tutachapa kazi kwa sababu sisi hakuna watoto tunasomesha. Sisi tumemaliza kulea. Kazi yetu ni kuchapa nini? Kwa hivyo nataka kutoa hakikisho ya kwamba tutafanya kazi. Nikiwa hapa Nakuru, nitoe hakikisho kwa wakaaji wa Nakuru County ya kwamba safari ya amani ya kutafuta amani na utengamano katika Nakuru na bonde la Ufa na Kenya iliyoanzishwa na Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo safari ya amani itaendelea na William Ruto na Rigathi Gachagua na hawa viongozi wetu. Na niseme hapa Nakuru kutakuwa na amani, majamii wote wataishi kwa amani, na tunataka kuwasihi mpendane, mkae pamoja, mfanye biashara pamoja, mfanye ukulima pamoja, hata mkipenda muoane kati ya jamii na jamii, ndio urafiki udumu. Tumekubaliana watu wetu? Unajua wengine walikuwa wanasema ati oh, Rais Uhuru Kenyatta akienda nyumbani ati Wakikuyu wamewachwa na nani? Rigathi Gachagua ako hapa kuwasimamia. Na niseme hakuna vacuum katika Rift Valley, katika Mount Kenya, katika jamii. Hakuna vacuum. Rais Uhuru Kenyatta anaenda kupumzika na ni kiongozi wetu, na nitoe hakikisho ya kwamba serikali ya William Ruto itamlinda Uhuru Kenyatta aende nyumbani apumzike. Na kulingana na katiba atapewa ulinzi ya kutosha, atapewa magari, atapewa wafanyikazi. Kama hata akipenda tumemkaribisha akuje hapa kwa shamba yake apumzike hapa, akae na wakaaji na apumzike na akae kwa amani. Tumekubaliana? Nitaiguza jana nyumba yetu. Watu tulikuwa tumesema kwa sababu hii campaign tumeipanga. Si tuko na mambo ya Rongai? Si ndio imebaki? Sasa Rongai mtaamua. Mnataka kukaa kwa serikali ama kwenda upinzani? Wangapi wanasema mnataka kukaa kwa serikali? Unajua hakuna mtu anapanga kwenda upinzani. Kwenda upinzani ni accident. Kila mtu anatafuta upinzani, anatafuta serikali, akipata ajali anaenda kwa wake asubuhi nyumbani, aende kutafuta upinzani. Hiyo itakuwa ni ujinga. Kati ulimosio. Kila mtu anatamani kuwa ndani ya serikali. Serikali iliyochaguliwa ni ya UDA ya William Ruto. Tunataka watu ya Rongai mjipange na serikali mpya. Mtajipanga? Nimokwe. So tulikuwa tumepanga mikutano. Tulikuwa hapa watu ya jamii waliotoka kwa mlima, tulikuwa tunataka tuongee mambo ya kidani kidogo, si ndio? Nao hawa wale wengine wote marafiki zetu, majirani wetu wa Kipsigis, wa Tugen, tuko na mikutano, tunapanga panga, ndio kila wanapanga pande ile, wengine wanapanga pande ile, wengine wanapanga pande ile, alafu zote tunakutana kwa debe pa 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 pa. Siko namna hiyo? Siko namna hiyo? Kwa hivyo kwa sababu tungetaka tuingie, tunataka tuongee kilugha ile ya ndani. Cia muciĩ nĩ como? Nĩ mũkwenda tũcire biũ. Cia thĩinĩ. Kwa hivyo wale wote wamekuja.
Na ni nyinyi ni marafiki zetu na ni wageni wetu, na tukasema muingie tumusalimie. Alafu huyu Mheshimiwa Ng'eno ataongea na nyinyi ndio mkubaliane, ndio tuingie kwa ile laini tunataka, kwa sababu kuna mambo tunataka tuzungumuze, ndio tupange vile tutakaa. Kama tikwenda tupange rucio rwitu ithe tikiondoka ni mũranjĩtĩkia ndĩ mũtongoria wanyu, no ndĩmũhĩtithie andũ aitũ, no ndĩmũtware ũru, ithe ti gũthondeka barabara, tũbange ũrĩa mũkũruta wĩra, mũtũre gũkũ tondũ nĩkuo kwanyu, mũtonge, mũrĩme, mwararamie mĩhaka, mũhũre biacara, mũgatũrehagĩra irio kũrĩa Gĩkũyũ-inĩ. Na ndio sisi pale kwa Mount Kenya tulipiga kura 84% kwa William Ruto, na hatukupiga ati namna hiyo, tulikaa chini na tukasema hatutakubali jamii ya Mount Kenya ipotee laini, tuonekane sisi ni waongo, sisi ni wakora, sisi ni watu wa kudanganya wengine na kutumia watu vibaya. Tukasema lazima tuige na tutafute heshima ya jamii ya Mount Kenya. Na mimi nataka nimwambie wa leo, tumeheshimika Kenya. Tumetafuta heshima ya watu ya jamii ya mlima miaka 200 ambaye itakuja, 200 years, ambaye sisi watu ya biashara, biashara inafanyika kwa sababu ya kuaminiana. Na sisi watu ya Mount Kenya tumeonesha wa Kenya na dunia nzima ya kwamba sisi ni jamii ya kuaminika. Nĩguo andũ aitũ, ithuĩ tũrĩ andũ a ma na kĩhoto, na tũrĩ Akristiano, na tũtirĩ mĩkora, tũtirĩ andũ a kũhenia andũ arĩa angĩ. Tũraugire tũgitĩre gĩtĩo kĩa Mũgĩkũyũ, nĩgetha Mũgĩkũyũ ndakanorũtwo nĩ mũndũ, erwo nĩ mũndũ wa maheni na ndĩngĩhokwo. Maũndũ marĩa twerĩire Ruto ithuĩ nĩ tũrahingirie, tondũ nĩguo kwagĩrĩire na nĩkĩo kĩhoto. Kuna wengine walikuwa wanadanganya watu hapa katika Nakuru. Oh, ati Raila Odinga asipochaguliwa ati kutakuwa na vita. Sasa Raila ameanguka, iko vita hapa? Iko vita? Na mimi nilimwambia msisikie hiyo uongo. Ilikuwa inaletwa na machief na macounty commissioner. Ati msipochagua Raila, ati Wakikuyu wako Rift Valley watapata shida. Sasa tulimaliza uchaguzi tarehe 9. Mko na amani ama mna amani? Si mnakaa mzuri? Hiyo ndio njia ya kutafuta amani. Ukae na jirani wako na mkae mpendane. Kura tumemaliza. Wale wengi wamepigia Ruto, wachache wamepigia mzee ya kuzimia. Wote tumependana, tunaendelea pamoja. Mzee ya kuzimia amezimika, hakuzimika? Amezimia, hakuzimia? Na mimi nilikuwa nimemwambia Uhuru Kenyatta, nikamwambia kuuza hii mzee Mount Kenya ni kama kuuza nguruwe Saudi Arabia. Nilimwambia ukweli, sikumwambia? Akatuchukia, akatugonga, akatupiga, akatuumiza. Lakini hata pahali anakaa leo, anajua marafiki yake ya ukweli ni Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wa, Susan Kihika. Tulimwambia rais wetu ukweli na imejulikana. Hata kama hataki kukubali, hata kama hataki kuongea, kwa roho yake anajua Lee Kinyanjui alimwambia uongo, Susan Kihika akamwambia ukweli. Na kupenda mtu ni kumwambia nini? Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Tulimpenda bure, tukamchagua, tukamsaidia, tukamuombea. Sisi wale walipenda Uhuru Kenyatta tuliamua tumwambie ukweli, kwa sababu kuambia rafiki yako ukweli ni kitu ya maana. Wale akina Matiang'i, akina Kibicho, akina Lee Kinyanjui wakamdanganya. Uzuri ni ya kwamba imefanyika mchana. Rais wetu anajua watu ya ukweli na watu ya uongo. Na watu ya ukweli Mungu ametusaidia, imejulikana mapema. Na mjue sisi ndio tulipenda Uhuru Kenyatta kwa roho, kwa kumwambia ukweli. Ni ararutirwo nguo kana ndarutwo? Ndĩrarutirwo nguo o tukimwiraga, akahenio ni Ali, akahenio ni mundu ũretagwo Matiang'i, akahenio ni mundu ũretagwo Kibicho. Eh? Uhuru aramora mũratũraga mũhenagia, mũranjĩraga twĩna kura ciĩkũ? Eh? Na ilikuwa imefika pahali machifu wengine wakisema ukweli wanafutwa kazi.
Wanaambiwa opinion poll wabadilishe, waseme ati Wakikuyu ati wanataka Raila, ati amepanda mlima. Iko mlima alipanda? Iko mlima? Alienda pale kwetu Kieni kwa yule mheshimiwa anaitwa Kanini Kega, alifukuzwa asubuhi na mapema na raia, akaambiwa aende akiendanga. Akapandisha yeye kwa nyumba yake ya orofa, akamwambia ndio mlima. Sasa nyumba ya orofa ndio mlima. Na hii mzee kwa sababu ya miaka na nini na kuchanganyikiwa, akaami nyumba tu ya orofa kidogo tu anapandishwa, aambiwa mzee umepanda nini? Na hii mzee akaamini. Hata hii mzee hata kama ametusumbua, hata mimi namuonea huruma. Amedanganywa, amekurwa, amezungushwa Kenya. Imagine pahali Uhuru Kenyatta anapigia kura Mutomo Primary School, alipatafutia Raila kura 90, William Ruto akiwa na 800. Walimdanganya Raila hakumdanganya. Martha Karua mdogo wake pahali anapigia kura inaitwa Mugumo Primary School, Raila alipata kura 83, William Ruto 897. Sasa nimesikia Martha Karua akisema it is not over until it is over. Kama wewe pahali unapigia kura umepatia Raila 83 votes, si waliangusha hiyo mzee? Si walimwangusha na kumdanganya? Lakini si alikubali kudanganywa? Lakini sisi tulisimama na ukweli, na sisi hata kwa hii serikali ya William Ruto tutasimama na ukweli. Hata William Ruto rafiki yetu na kiongozi wetu, president wetu mpya, tutaendelea kumwambia ukweli mchana usiku, kwa sababu ukweli ni kitu ya maana. Kati kwa wetu Mheshimiwa Gong, kuja useme kidogo ndio utupatie mwelekeo. Si tumekubaliana watu wetu? Wacha huyu apanga pange vile tutakaa ndio tuweze kuendelea.
Asante. Your Excellency, asante sana. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Rongai hamjambo? Mko sawa? Kwanza nataka nitoe shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo, kwa sababu number one, Mama Kidete na rais wetu wa tano William Samoei Ruto. Pongezi sana. Nyinyi pia mulisimama na gavana wetu Susan Kihika. Pongezi sana. Nyinyi pia mkasimama na women rep na wote ambao mlichagua hapa Nakuru. Pongezi sana. Kwa niaba ya wajumbe wote ambao tulikuwa team ya UDA, nataka kushukuru nyinyi watu ya Nakuru kwa hiyo msimamo. Ya pili, sisi tulikuwa tumemaliza hii kazi yote, alafu kikabaki kidogo tu, na nataka niambie nyinyi watu ya Rongai, na lazima tushukuru Mungu. Unajua tulikuwa tumetoa meno yote 31, ikabaki moja tu, moja tu, moja tu, na hiyo moja ni hii ya Rongai. Sasa nataka niulize nyinyi, mnataka mubaki na hiyo jino moja ama mnataka tung'oe yote 32? Tung'oe yote 32? Sasa tumekujia hii ya Rongai. Tuko na nyinyi ama mko na mpango? Mko na mpango ya kando? Mko na sisi? Mnataka tuingie serikali pamoja? Hata Mungu alisaidia nyinyi sana. Unajua sisi wengine wote mahali tunakotoka tulikuwa tunapima tu tunasema, oi Mungu saidia sisi tuingie serikali. Lakini nyinyi Mungu amesaidia nyinyi kwamba mtafanya uamuzi wakati serikali imejulikana. Mtafanya makosa kweli? Si mtaingia serikali tu ndani ndani. Alafu mwachane na hii story mingi. Ya mwisho, unajua mi biik kiokire yu? Omi? Okatan ole yo. Mesai ng'alek. Eye, kongoi, kongoi biikyok. Angen ale eye. Ko terekta konyol. Ako mwa chebo manis. Kobiris kura komie. Now, ng'alek chemiten ireyu. Ko kakikur tuyoni komoche kong'ololchigei bichu ichegen en ichegen. Unoto ala maunoto? Ak ongen ole mi ng'alek chebo Kelmet chekemoche komwochigei. Sasa ko kakisome biikyok, kitinye ak echek timit nekergei ak inonito. Kakisom kele kebe uyan keba kemwa ak echek chebo Kelmet. Makimoche singobore kocham bichu le kemi yon kou moche sikesilen nii.
Ko makimoche sikebore kecham ak echek chechok ile komi yo sikosilen it. Kochobok ala machobok? Kibe taban sikemwa chonchok is ak kemas ng'alek is, lakini any nesire tugul leye okas kokityong'u tugul, kokityong'u tugul mpaka chebo Pkelmet. Kong'et agenge kityo nemi walit yu inoniton kitoren niton leye mong'etunok simdo. So amoche asom chi age tugul nekosoni kitinye kandoikyok, kimoche kebe kiwanjet nemi yun ak kiam logoi chechok ak ketar ng'alekyok kotar bichu chelionen okwek. Kochobok ala machobok? As ongeng'eten banano. Asante Your Excellency, tumekubaliana tunakutana na watu yetu huko, tunamaliza maneno yetu, wao pia nyinyi mumalize yenu. Susan,